We may take our seats. Your Excellency, Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Ministers, invited guests, I hope we have some of them from Malawi delegation and some leaders from Tanzania. Welcome to State House. My name is Gerson Msigwa. I'm a Director of Communications in the President's Office. I'll be running this very short program. Our flow language will be Swahili, but for those who cannot follow, you may use the gadgets and tune in channel number 1 for English interpretation. I understand that many Malawians can speak Swahili, and His Excellency the President can also do that. But if you want to follow in English, you may also use the channels. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Waheshimiwa marais, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi, na mbele yenu ni waandishi wa habari na baadhi ya viongozi ambao wamekuja hapa kwa tukio moja tu la kuwasikiliza baada ya ratiba yenu ya tangu asubuhi, Mheshimiwa Rais Magufuli ulipompokea mgeni wako kule uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na baadaye hapa Ikulu ambapo mmekuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye mazungumzo rasmi. Wananchi wa Tanzania na wananchi wa Malawi wana hamu kubwa ya kuwasikiliza, kujua yaliyojiri wakati wa mazungumzo yenu. Na Mheshimiwa Rais, tukio hili kwa wananchi wa Tanzania na Malawi ni kubwa sana kutokana na urafiki na udugu wa nchi hizi mbili. Hata taarifa zilipotangazwa za ujio wa Mheshimiwa Rais wa Malawi, kumekuwa na salamu nyingi sana na wananchi wanafuatilia. Tukio hili linarushwa moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari vya redio na televisheni vya Tanzania na Malawi ili wananchi waweze kujua kinachojiri katika ujio wa Mheshimiwa Rais Chakwera. Kwa heshima na taadhima, Waheshimiwa marais, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ili aweze kutoa salamu na pia kueleza mafupi baada ya mazungumzo yenu na kuhusiana na ziara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, President John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers,
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri,
and government officials, members of the press, ladies and gentlemen,
maafisa wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana,
I'm extremely happy
ninayo furaha kubwa
at the manner in which
na ninashukuru sana
I, my wife, delegation from Malawi has been received in this wonderful country.
kwa namna ambayo mimi na ujumbe kutoka Malawi tumekaribishwa hapa na tumejisikia tupo njiani, nyumbani.
We do not just feel at home, we feel we are home.
Sio tu kujisikia tupo nyumbani, lakini tupo nyumbani kwa hakika.
President Magufuli and I have had talks, quite extensive,
Mheshimiwa Magufuli na mimi tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu kidogo,
but they bordered on issues that can take our peoples to greater heights in terms of prosperity and the sharing of the wealth that we have been endowed by our Creator.
na tulikuwa na masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuendeleza nchi zetu na watu wetu, na kwamba tumetambua kwamba tuna rasilimali nyingi ambazo tumepewa na Muumba wetu.
And so we want Malawian business people as well as Tanzanian business people partnering more than ever before.
Kwa tunataka wafanyabiashara wa Tanzania na Malawi waweze kushirikiana, na Rais Magufuli amenihakikishia kwamba Malawi isijifikirie kwamba ni nchi ambayo iko mbali na bahari, kwa sababu
President Magufuli has assured me that Malawi should never consider itself as a landlocked country, because we have access to the sea, and Dar es Salaam port is there for us, Mtwara Port is there for us.
tunaweza kuifikia bahari kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari ya Mtwara.
It's a matter of how we want to use the volumes of cargo that come through either port and what would be most convenient for us.
Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaweza kuzitumia bandari hizi mbili ili kusafirisha mizigo yetu na kuangalia ni bandari ipi inatufaa zaidi,
Mtwara would be ready by December, but Dar es Salaam with the Malawi Cargo Center there,
Na ile bandari ya Malawi itakuwa tayari mwezi Disemba.
which other nations would love to have their own center. Malawi has had a preferential treatment because my brother considers Malawi as close-knit and that we would want to be helped any way possible.
Lakini pia Malawi imepata upendeleo maalum kwa sababu kaka yangu anaiangalia Malawi kama ni jirani na ni ndugu.
We want to make sure that things we talk about pass the stage of just talking.
Tunataka kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunavizungumzia kama ambavyo tumezungumzia leo vinatekelezwa.
And so we are looking at memorandum of understanding in terms of airways, in terms of consolidating our Joint Permanent Commission and cooperation so that
Kwa hiyo tunaangalia makubaliano mbalimbali na mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha shughuli za tume ya pamoja ya ushirikiano ili
we can facilitate
tuweze kurahisisha zaidi usafiri wa watu na mizigo pamoja na huduma kwa haraka zaidi.
movement of our peoples and goods and services much faster. We want to have one-stop border post
Kwa hiyo ni lazima tuwe na kituo cha pamoja cha huduma za mpakani ili kuondoa urasimu ambao mara nyingi umekuwa ukichelewesha maendeleo.
to eradicate bureaucracy that sometimes only fuels corruption. We want to make sure that we learn from the best practices that Tanzania has in terms of managing revenue and how to collect and use the same for projects so that we don't depend on either the West nor the East, because God has given us sufficient resources for us to develop our own countries.
Nataka tuhakikishe kwamba tunajifunza kutokana na utendaji wa serikali, hasa kusimamia mapato, na sisi tunataka tufanye hivyo, na pia utekelezaji wa miradi ili tusitegemee sana nchi zingine, kwa sababu Mungu ametupa rasilimali za kutosha kabisa kwa ajili ya kuendeleza mataifa yetu wenyewe.
And we want to be able to facilitate closer relationships so that our borders, because we border Tanzania, Zambia, and Mozambique, we can facilitate one-stop border posts everywhere, like Tanzania has been able to do with Uganda and Rwanda and Burundi, Kenya, so that we truly can
Tunataka pia tuweze kurahisisha usafirishaji hasa mipakani, na kwenye mipaka ya Tanzania, Zambia na Msumbiji. Tunaweza tukawa na kituo cha pamoja kote huko kama Tanzania ilivyofanya na Uganda, Rwanda, Kenya, ili tuweze
do business a lot more transparently.
kufanya biashara kwa uwazi zaidi.
And we want to be able to share resources
Tunataka kushirikiana kwenye kutumia rasilimali,
in terms of people that visit. For example, when they come to Tanzania and see the great Mount Kilimanjaro,
lakini pia kwa mfano watalii wanaokuja kuangalia mlima Kilimanjaro hapa Tanzania, baadhi ya watalii hao wanaweza kuja Malawi kabla ya kurejea nchini mwao ili
a fraction of those people can be directed to come to Malawi before they go back wherever they're coming from, so that the hospitality industry can benefit our people.
hii sekta ya utalii iweze kunufaika.
I told President Magufuli that if it were possible, let me just get a hold of his tailcoat so that when he moves fast, I can also move just as fast.
Na nilimwambia Rais Magufuli kwamba kama inawezekana, ningependa kushikilia koti lake tu ili anapokimbia huyu Mheshimiwa Rais Magufuli aweze pia kunivuta nami niende haraka kwa kasi yake,
Because time has come for Africa to tell its own story, define its own destiny, and move according to its own speed rather than wait for others to tell that story for us.
kwa sababu muda umefika kwa Afrika kuamua kuhusu mustakabali wake na kuamua kasi inayotaka kwenda badala ya kusubiri mataifa mengine kutuelekeza nini cha kufanya.
And I'm extremely delighted that we will have pretty soon more Tanzanian business people partnering with Malawian business people.
Nimefurahi sana kwamba tutakuwa na wafanyabiashara wengi wa Tanzania watakaokuwa wakishirikiana na wafanyabiashara wa Malawi, na tunayo miundo mbinu inayotuleta karibu mataifa haya mawili.
We will have more infrastructure that serves the two nations better. We will have truly a sharing of best practices, for example, in terms of mining, which you are already more experienced in.
Kwa hiyo ni lazima tushirikishane uzoefu. Kwa mfano kwenye sekta ya madini Tanzania ina uzoefu zaidi.
We are just discovering certain things there. He told me a story about how he managed to control even the
Na aliniambia kuhusu namna ambavyo amedhibiti hata
manner in which Tanzanite has been marketed across the world.
ile Tanzanite ilivyokuwa ikitumika,
And now that they are fully in charge of it, they can see the income that comes from there.
na sasa wameanza kuona mapato yanayotokana na Tanzanite baada ya kuchukua hatua madhubuti.
And I said, unfortunately, sometimes we have lost a lot of natural resources in our country because we haven't been as mindful as Tanzania has been.
kwa sababu tumepoteza sana rasilimali zetu,
And so now that we have discovered, after we did the geomapping of the country, that there are several precious stones, we don't want them flying out of Malawi without us knowing and getting anything in return.
lakini Tanzania imekuwa mfano kwa ajili yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti katika nchi yetu Malawi, pia tumeona kuna vitu vingi vya thamani, lakini Malawi imekuwa hainufaiki na madini hayo.
And in fact, we want mining that will be able to benefit the people and not those who steal the same, that we are able to mine.
Kwa hiyo tunataka madini haya yaweze kutumika kwa manufaa ya watu.
We want to be able to cooperate in terms of other areas of agriculture, do trade more amongst ourselves, even in SADC, so that the integration of the region is truly something that benefits everyone in the region and not just
Tunataka tuweze kufanya pia shughuli nyingine na kufanya biashara zaidi hata ndani ya eneo la SADC, ili eneo hili rasilimali ambazo ziko ndani ya eneo la SADC ziweze kutumiwa kwa manufaa ya kila mmoja.
have people come to Africa, get raw materials from Africa, and then bring back to Africa processed things that are extremely expensive when we can do that right here on the continent in order for our people to benefit.
Tunataka watu wasije kuchukua rasilimali zetu na kwenda kuzichakata huko nje na kuja kutuuzia vitu ambavyo vimetokana na huko Afrika.
And of course, we have seen God's move in our country, God's intervention in terms of the coronavirus.
Tunataka tuweze kutengeneza hizo bidhaa ndani ya Afrika. Lakini pia tumezungumzia swala la virusi vya corona.
He was more radical, and he says, no, let's not just
Yeye alikuwa kidogo ana hatua kubwa na kali zaidi.
accept what everybody else is saying. And so this is how you have handled it here.
Amesema kwamba tusikubali yale ambayo tunaelezwa na watu wengine, lakini tumeona kwa siku nyingi na wiki nyingi ambapo
But we have seen for a number of days and a number of weeks where there are no longer deaths in our country.
sasa katika nchi yetu hakuna tena maambukizi.
We have lost close to 180 people, 179 to be precise. But sometimes, these things, it's according to how you define them and how you then handle what you define.
Kuna watu ambao wameambukizwa kama 178, lakini nadhani mambo haya yote yanategemeana na mtizamo na namna ambavyo tunaweza kuyashikilia haya mambo.
And the whole world has reared at this ugly pandemic. But you can see that one of the things that it has shown is the fact that human beings are but human beings.
Tunaweza kuona kwamba jambo ambalo limeonekana ni kwamba binadamu
There is only one God who is in charge, and even the most powerful
binadamu ni binadamu, na yuko Mungu tu ambaye anaweza kuwa juu ya wanadamu wote na ndiye anayeweza kuyajibu mahitaji yao.
can be brought to their knees. And so we need to be humble enough to recognize the fact that it's not always up to us, even if we think we know it all.
Kwani lazima tunyenyekee na kutambua kwamba sio sisi wenyewe tunaweza kuyafanya mambo yote, lakini tutambue kwamba kuna mtu aliye juu yetu ambaye anaweza kutuongoza.
It is up to someone higher than us that needs respect and worship. Don't get me preaching now, but I'm so happy that my brother and I were able to have this wonderful, wonderful
Nina furaha sana kwamba sisi, mimi na kaka yangu tumeweza kuwa na
one-on-one. I'm the new kid on the block.
mazungumzo mazuri sana.
And so after I got elected through a process that had led to fresh elections because we had disputed elections the other year, and the courts did side with our story and therefore annulled last year's election.
Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kupitia mchakato ambao ulifanyika mara mbili kwa sababu kulikuwa kidogo na ukinzani, ilibidi kurejea uchaguzi.
But consolidated democracy in our country has become something that not only Africa, but the whole world says, how could you have done this?
Kwa hiyo baada ya kurejea ule uchaguzi ndipo nikashinda, na nafikiri ni muhimu kuimarisha demokrasia katika Afrika, na lazima tuweze kufanya chaguzi zetu bila kuwa na waangalizi wa kimataifa.
We were even able to do elections without any international observers. Sometimes they are not even needed. They are just there to, well, anyway, tell their story the way they will tell it.
Kwa sababu wanapokuja waangalizi hao huwa wanatoa taarifa wanazoziamua wenyewe kuzitoa.
But now we can tell our story without them having meddled with it. And so we believe that Africa can consolidate its democratic practices and that Africa can make sure that its institutions do function right, and that Africa can tell a story that says, this is up to us and not up to anybody else.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Afrika inaweza kuimarisha demokrasia yake yenyewe, na Afrika inaweza kuhakikisha kwamba taasisi zake zinafanya kazi vizuri, na Afrika inaweza kusimulia mambo yake yenyewe. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuchukua jukumu letu na sio mtu mwingine.
And so I want us to prosper together, and my brother has assured me.
Kwa hiyo
He says, if you want me to sign anywhere, let me sign it.
ningependa kwamba tufanikiwe pamoja, na kaka yangu amenihakikishia kwamba mkataba wowote ambao tunatakiwa tuusaini tutausaini.
And so we have told these technocrats and ministers to say, please let's move on these issues we keep talking about year after year in terms of our joint permanent commissions of this and that, or MOUs on this and that.
Kwa hiyo tumewaambia watendaji wetu waiandae mikataba hiyo ili tuweze kwenda haraka, tusiwe tunazungumza mambo haya kila mwaka bila kuyatekeleza. Kwa hiyo ile tume ya ushirikiano wa pamoja lazima Kazi badala ya kuzungumza zaidi.
Let's just do it. So, Mr.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii, namshukuru pia mshereheshaji.
President, thank you so much for letting me talk. I don't know. I just thank you, Director of Ceremonies. Asante sana.
Asante sana.
Thank you very much. Zikomo kwambiri, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Chakwera, ninayo heshima sasa kukukaribisha nawe uzungumze na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Malawi ambao wanafuatilia ziara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Chakwera pamoja na ujumbe wako pamoja na ujumbe wa Tanzania, labda nianze kwa kuwasalimu ndugu zangu wa Malawi. Mlibwanji. Hapo safi kabisa. Najua wamesikia kule Mzuzu na Lilongwe na Blantyre na maeneo mengine ya Malawi kwamba na sisi huku pia tunasalimiana Mlibwanji kwa maeneo ambayo yako jirani. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nianze kwa kurudia tena kukukaribisha sana hapa nchini mwetu Mheshimiwa Chakwera pamoja na ujumbe wako. Napenda pia kukushukuru tena kwa kuichagua Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kuzitembelea. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Chakwera tayari ametembelea, naambiwa nchi mbili au tatu, lakini na sisi ni miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kututembelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwenye kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kutembelewa na marais sasa wamefika watatu: Rais wa Burundi, Rais wa Uganda na sasa Rais wa Malawi. Unapoona unatembelewa mara nyingi nyingi, ujue hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri. Na hasa unapomuona marais wenzako wanakutembelea wakati unafanya kampeni, hii inaonyesha kwamba wewe ndio utakuwa rais baadaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea wakati huu ambao mimi najua ni baraka nzuri sana za mambo mengi sana mazuri yanayofanyika. Waheshimiwa waandishi wa habari, mengi yamezungumzwa na rafiki yangu Mheshimiwa Rais Chakwera, lakini kikubwa zaidi, Malawi ni marafiki zetu sana, ni marafiki zetu wakubwa. Tuna historia nayo. Historia hii imeanza tangu tukiwa bado tuko chini ya wakoloni. Historia ya undugu wa Malawi na Tanzania iliendelea kuwepo hata baada ya kupata uhuru chini ya Kamuzu Banda na huku chini ya Mwalimu Nyerere. Historia ya undugu kati ya Malawi na Tanzania imekuwepo, na ndiyo maana unaweza ukakuta hata aliyependisha bendera kwenye mlima wetu Kilimanjaro baada ya kupata uhuru mwaka 61 anaitwa Nyirenda, na Nyirenda asili yao ni Malawi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini huku Tanzania wakina Mwenisongole wapo na Malawi wapo wakina Mwenisongole na wengine wengi. Kwa hiyo undugu na historia ya kweli kati ya mahusiano kati ya Tanzania na Malawi upo na wala hauwezi ukafutika. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kuamua kuchagua nchi za mwanzo kutembelea baada ya kupata tu urais, Kuwa Tanzania ameiweka kwenye priority hiyo ya kwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais. Natambua kwamba pamekuwepo na biashara kati ya Malawi na Tanzania, na kwa takwimu tulizonazo biashara imeanza kupanda kidogo. Kwenye mwaka 2015 biashara kati ya Tanzania zilikuwa kama zinakadiriwa dola za Marekani milioni 60. Kwenye mwaka huu wa 2019 hadi 20 biashara kati ya Malawi na Tanzania imeongezeka kufika dola 80 hadi 81. Lakini tumefarijika pia, sio wala wa Malawi, yameajiri wa Tanzania 390. Lakini pia kuna makampuni ya Tanzania ambayo yameenda kuwekeza katika nchi ya Malawi kama makampuni ya Azam Group, Mohammed Enterprise, kampuni ya Mount Meru na kadhalika. Kwa hiyo hii biashara ipo, tunataka sasa biashara ipande zaidi kati ya hizi nchi mbili. Na nimemhakikishia Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Rais kwamba, na haya nataka niyarudie ili kusudi ndugu zetu wa Malawi watusikie. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais na wa Malawi wasije wakafikiria kwamba nchi ya Malawi ni landlocked country. Hapana. Tanzania na Malawi, kwa sababu sisi ni ndugu moja, Malawi ijihesabu kwamba ina bandari yake ambayo ni Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Kutoka Lilongwe mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1526. Lakini kutoka Lilongwe kuja mpaka Mtwara ni kilomita 808. Na ndiyo maana katika geographical position na chini ya Mtwara Development Corridor tuliamua kufacilitate maeneo yote haya ili Malawi iweze kushiriki vizuri katika kujenga uchumi wake. Bandari ya Mtwara kwa sasa hivi inafaniziwa ukarabati mkubwa na expansion. Ina uwezo wa kubeba tani 400,000. Itakapofika mwezi Disemba mwaka huu itakuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 1. Kwa hiyo mtu anaweza, mfanyabiashara kutoka Malawi anaweza akatoka Nkhata Bay akatembea zile nautical mile 25 zilizoko kwenye ziwa akaja Mbamba Bay. Akifika Mbamba Bay atatembea kwenye barabara ya lami mpaka Mtwara. Toto kilomita ni kilomita 808. Na tumesema kwamba ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, Wizara ya Transport ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Kamwele, maana yake kupitia bandari TPA, wafungue ofisi Lilongwe ili wafanyabiashara wa Malawi wasihangaike kuja kwanza Dar es Salaam kufanya facility ya kufanya kusafirisha mambo yao, yamalizikie Lilongwe na mzigo usafiri kutoka Mtwara au kutoka Dar es Salaam. Na tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba upande wa Malawi sasa anayehusika na transportation ahakikishe ana facilitate ufunguzi wa hiyo ofisi ya TPA ndani ya Malawi katika kipindi hicho mifupi. Na nimemweleza Mheshimiwa Rais, hii ndiyo zana halisi ya hapa kazi tu. Hatutaki mambo ya chelewe chelewe, tunataka ya happen. Lakini pia katika kuhakikisha mawasiliano na transportation system ya kufacilitate nchi ya Malawi, kwa upande wa Songwe kwenda Ileje kwenda kwenye mpaka sasa wa Malawi mpaka Chitipe, nafikiri Chitipa ni kilomita 82.7. Zile section zote ambazo zilikuwa ndizo zinasumbua kwa upande wa Malawi kilomita 52 sasa hivi zinajengwa kwa lami na lami imekamilika asilimia 95.
Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa njia mojawapo ya kupitia njia ya kawaida kwenda Malawi. Na mtu anaweza akaja hata na treni ya Tazara, halafu akateremka akapeleka mizigo yake mpaka Malawi. Tunataka Malawi iamue yenyewe inataka kusafiri kwa njia gani, kwa njia ya treni, kwa njia ya barabara, kwa njia ya ndege. Na ndiyo maana tunataka ule mkataba uliokuwa umekaa pending kati ya Malawi na Tanzania kuhusu usafiri wa ndege na umalizwe haraka, ili kusudi watalii wakitoka Kilimanjaro Airport badala ya kubaki kule na kusafiri kwenda pengine, wabebe na ndege, kama ni Malawi, Air Malawi au Air Tanzania, waende wapeleke Lilongwe wakafanye utalii, zile fedha zipatikane kwa wananchi wa Lilongwe. Lakini pia hata usafiri, ukienda Kariakoo hapa kuna wakina mama wengi kutoka Malawi wanafanya biashara kwa kuchukua kanga na vitenge kupeleka Malawi. Wasihangaike, wao wanafika siku hiyo hiyo kwa ndege. Lakini nafahamu kuna Watanzania wengi sehemu ya Mzuzu wanafanya biashara za mahindi na kadhalika, nao wafanye biashara haraka. Tunataka mahusiano yetu ya kati nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi, yawe ni mahusiano ya kibiashara, na hayo ndiyo yanatakiwa katika dunia nzima. Na nilimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC. Katika kipindi kidogo tu cha miezi miwili tayari amekuwa makamu wetu wa rais wa mwenyekiti wa SADC. Maana yake mwaka kesho mwezi wa 8 atakuwa ndio mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 zote zenye population ya watu milioni 450. Maana yake business inakuwa kubwa, maisha yanakuwa mazuri. Na mimi nawapongeza watu wa Malawi kwamba mheshimiwa huyu rais tutamove very fast kwa pamoja, ila tumewaomba watendaji watoe bureaucrats, kwa sababu watendaji saa nyingine ndio wanachelewesha vision za marais. Na mimi nimeiona vision ya rais hii, tunafanana fanana kidogo, ingawaje yeye ananizidi zaidi, yeye ni askofu. Na ndio maana ninaona mambo yataenda vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Malawi na wa Tanzania, tuko pamoja. Na ziara ya Mheshimiwa Rais amekuja kucement hii good relationship ambayo imekuwa ikiexist between the two countries. Tumezungumzia kuhusu development ya Songwe. Tunataka nchi mbili hizi tuangalie cost analysis ya productions ya megawatts zitakazopatikana kwenye Songwe Basin ambazo ziko almost 180 megawatts. Cost iko juu kidogo, ni dola 577,000 USA dollar. Ninafikiri tukikaa pamoja kati ya nchi hizi mbili tunaweza, lakini yanayokuwa produced ni 380, lakini wakati wa jua, yani dry season, huwa inashuka production mpaka 180. Sisi Tanzania, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000, tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba zingine tunaweza tukawapa pia Malawi, wakati tukisubiri development ya Songwe Basin ambayo itatoa 180 ambazo zitagawanywa pia katika nchi hizi mbili. Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza capacity ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 capacity ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi, zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara Ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Mengi tumezungumzia juu ya Joint Permanent Commission kwamba ifanye kazi yake haraka, yale pending mambo kama 7 ambayo yamechelewa yafanyiwe kazi haraka na nchi zote mbili zikutane na kuyamaliza. Tumekubaliana kushirikiana katika mambo mengi, madini, mambo ya uvuvi, mambo ya biashara, mambo ya immigration, na ndio maana tunazungumzia juu ya kuharakisha kujenga kwa one stop center ambayo inasaidia kukusanya mapato kwa wingi na yametusaidia sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Lakini tumekubaliana pia mashirikiano ya kati nchi mbili katika swala ya revenue collections. Sisi tulipoingia collection ilikuwa milioni 800 hadi 850. Sasa collection imepanda mpaka trilioni 1.9 kwa mwezi. Tunataka hii experience tuwape wenzetu wa Malawi ili waweze kucollect vizuri, lakini pia kupunguza yale makodi ambayo yana matatizo kwa wananchi. Nimeshauriana pia na Mheshimiwa Rais kwamba angependa pia kuintroduce zao lingine kule Malawi, hasa baada ya tumbaku kuanza kushuka shuka bei. Na mimi nimemwambia zao lolote atakalotaka sisi tuko tayari kucooperate naye, na ameonyesha interest ya zao la korosho, na hasa kwa sababu Malawi korosho zinaweza zikagrow na zile zita create employment kwa kujengwa viwanda, lakini ita create pia revenues kwa wana Malawi. Nimesema hakuna tatizo, sisi tutashirikiana kwa yote. Kwa ujumla tumezungumza kwa raha sana na Mheshimiwa Rais, na ninamuona kwa kweli sura yake na moyo wake una reflect upendo kwa wana Malawi na kwa wana wa Tanzania. Tumezungumza mambo ya ujumla ya umoja na ukweli katika upendo wa kweli, na niliona kweli huyu baba ana maono ya kiaskofu, na hasa kwa sababu amekuwa askofu kwa kipindi kirefu, na mimi nimejifunza kwake mambo mengi, na hii inaonyesha ukweli wa direction ya kweli inayosaidia nchi za Malawi na Tanzania kuendelea kudevelop pamoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Malawi, nataka nirudie kusema ziara hii imeleta mafanikio makubwa sana. Imeleta mafanikio makubwa sana na imefungua ukurasa mpya. Ninawaomba wana Malawi, mnapokuja Tanzania mjue mko katika nchi yenu, na ninawaomba Watanzania mnapokuwa Malawi mko katika nchi yenu, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda, lakini pia anatupenda sisi wote kwa pamoja, na ndiyo maana huu ndio wakati pekee wa kufanya biashara na kutengeneza matumaini makubwa kwa watu wetu wana Malawi na Watanzania. Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica na wanafanana fanana kidogo hata na shape. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica, ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule. Anaweza akakaa akitaka, pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, Ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi. Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders. We are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru sana ndugu zangu wa Malawi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Malawi. Mungu mbariki Rais Chakwera, mbariki sana yeye na familia yake. Mungu wabariki viongozi wa Malawi. Mungu wabariki wa Malawi wote. Mungu wabariki pia na Watanzania wote. Mungu bariki mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Malawi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa marais kwa hotuba hiyo nzuri. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, nawashukuru sana kwa hotuba zenu na maneno yenu mazuri kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Malawi. Asanteni sana, zikomo kwa mbili mbili. Waheshimiwa marais, tumekamilisha ratiba yetu ya kuzungumza na wanahabari asubuhi hii. Naomba sasa kwa ruhusa yenu niwaruhusu muendelee na ratiba, lakini nikiwakumbusha ndugu zangu kwamba viongozi wetu bado watakuwa na shughuli kadha wa kadha. Leo jioni watakuwa na dhifa ya kitaifa Mheshimiwa Rais aliyoiandaa kwa ajili ya mgeni wake, lakini pia kesho kutakuwa na tukio muhimu ambapo waheshimiwa marais wataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani kule Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Nashukuru sana waheshimiwa marais, na sasa naweza kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.